Hii ni sehemu ya 6. Katika sehemu iliyopita, msikilizaji, kama utakumbuka vizuri, ni pale ambapo kijana Juma alikuwa amemnusisha harufu ya maua mke wake Mariam, na Mariam akalegea akajikuta anashiriki naye tendo la ndoa, wakati Mariam alikuwa ni mgumu sana kutoa tendo la ndoa. Siku hiyo Juma alifurahi sana kupata tendo la ndoa kutoka kwa mke wake. Ni baada tu ya kumnusisha yale maua aliyokuwa amepewa na yule binti ambaye alikuwa anakutana naye njiani mara kwa mara. Je, nini kiliweza kuendelea? Karibu sana katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix, na simulizi hii unaipata kwa haraka zaidi ndani ya AC Mix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata simulizi hii yote kabisa. Karibu. Siku hii ya leo Juma alikuwa na furaha sana. Hata alikuwa anawaza kwamba akikutana tena na yule binti atamwomba ampatie maua ya kutosha ili aendelee kufurahi na mke wake. Sikujua kama kuna kitu chepesi vile katika kumpata mke wangu huyu ambaye ni mbishi kweli kweli. Kumbe yale maua, aise, akianusa tu kwisha habari yake hapo hapo. Analegea na kuwa mpole yeye mwenyewe. Yeye natamani hata nipewe mbegu kabisa nikapande nyumbani kwangu. Alikuwa akitabasamu yeye mwenyewe Juma. Muda huo rafiki yake Hakim alifika na kumuuliza Juma, vipi Juma, mbona unaonekana una furaha sana leo? Ni kweli nina furaha. Yaani wewe acha tu. Aise. Sasa ila hapa kuna habari zimesambaa sana kuhusu wewe. Hata sielewi ni kwa nini imekuwa hivi. Habari gani? Nasikia Pendo alikutafutia mwanamke. Hilo hujafanya naye chochote. Nasikia una matatizo ya nguvu za kiume ndugu yangu. Wacha tu waseme hivyo. Ila mimi sina tatizo lolote lile. Ili mradi naifurahia maisha yangu na mke wangu, basi kwangu inatosha. Sasa mbona ulihitaji mwanamke? Sababu nilikuwa na mawazo. Sina mawazo tena, nipo na furaha moyoni mwangu. Haya, poa, hongera. Hakim hakuongea sana kwani hakuwa na kingine cha kumshawishi Juma, sababu Juma alionekana kuwa na furaha sana siku hiyo. Kwa kweli Mariam leo alichukia sana. Hadi alijiuliza kwamba ameanza vipi kushiriki tendo la ndoa na mumewe wakati kashapanga mipango na mama yake. Hakuelewa kabisa. Basi muda alikaa huko sebuleni akiwa na mawazo hadi Ana alipomuuliza, dada, mbona hivyo? Huyu mwanaume ni mpuzi sana. Kwani kafanyaje dada? Unajua leo ameshiriki tendo la ndoa bila ridhaa yangu. Kwa hiyo kanibaka. Ha, dada, kwani kwenye ndoa kuna kubakana? Ndio. Kama mtu hajataka, sikumbaka huko. Ila dada, ni halali yake, maana hilo linaitwa tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa wanandoa ni halali dadangu. Hata kama ni halali, alitakiwa kuniambia kwanza mimi ili nimkubalie. Hivi dada, uliniambia kwamba hujashiriki na mumeo toka umejifungua. Ulitaka afanyeje sasa? Hata simlaumu kwa hilo. Alafu ngoja nikuulize, kwani kakupiga muda wa kushiriki? Kakulewesha pombe hadi useme kakubaka? Sijui nini kilitokea Ana, ila ninachokijua ni kwamba amenibaka. Kwa kweli kanikera, maana karibu mambo yangu yote niliyoyapanga. Ilikuwaje kwani dada? We bado mtoto sana Ana, nisije nikakukuza bure. Maria alionekana kuinuka na kwenda chumbani ambapo alimpigia simu mama yake na kumweleza chote kilichotokea. Mwanangu, hapo haifai mwanangu. Itabidi uje kesho basi. Jitahidi usifanye naye chochote wewe mumeo. Yaani mama, leo nalala na nguo hata 10. Sifanyi naye chochote kile. Ila mama, Ina maana dawa itaharibika eh? Ndiyo mwanangu. Hii dawa hairuhusiwi kushikwa na mtu aliyetoka kufanya tendo la ndoa. Ndiyo maana nimekutahadharisha mwanangu. Nakuomba sana uwe mwangalifu na usifanye naye kitu chochote mumeo. Sawa mamangu, nimekuelewa. Mariam alikubaliana na mama yake pale ya kwamba ataenda kesho yake, ila alikuwa na hasira sana. Alichukia sana kwa kile kitendo kilichofanywa na mumewe. Usiku wa leo Mariam alikaa na Juma na kuongea naye, maana aliona ni vyema kumueleza ukweli ili asimfanyie tena kama vile. Mume wangu sikia, nakuomba sana tusishiriki tendo la ndoa kwa sasa, kwa sababu kesho nataka kwenda kwa mama. Kuna dawa natakiwa kufanya kwa ajili ya mtoto wetu. Hebu nieleweshe vizuri nikuelewe. Naam, ndipo Mariam alipoanza kumweleza mumewe vile ambavyo alielezwa na mama yake kuhusu hiyo dawa ili Juma asije kufanya tena akashindwa kwenda kutekeleza hiyo dawa. Hapo nimekuelewa. Ila uwe unaongea kama hivyo mke wangu. Ndio hivi nimekuambia Juma. Ila umenibaka Juma, sijapenda wala nini. Mariam, hebu rudisha kumbukumbu zako vizuri. Nimekubaka mimi? Si wewe ndio uliokuja ukanikumbatia huku ukawa unasema kwamba unahitaji. Hata sijui ni nini. Sijui ni akili za ndoto au kitu gani. Na ile asubuhi je? Yaani hata sielewi ilikuwaje. Ila tulilala wote. Ilikuwa vile vile Mariam. Ila asubuhi inanoga mke wangu. Natamani hata wewe kila siku. Nenda zako huko. Usitake kuniharibia dawa zangu mia, unanikera tu hujui. Walielewana kwa muda ule, sababu hata Juma alihitaji kwa sasa ukombozi wa mtoto wake, kwa hiyo alimpatia mkewe nauli na hela ya kumsaidia. Kulipokucha tu Juma alimuuliza mke wake, kwa hiyo leo utalala huko huko, si ndio? Ndio, itabidi iwe hivyo, maana dawa yenyewe inafanyika saa 8 za usiku. Basi sawa, haina shida. Juma alijiandaa na kuondoka zake kwenda kwenye shughuli zake. Muda huu Mariam na yeye alijiandaa kwa ajili ya kwenda kwa mama yake. Kwa hiyo alimwaga tu Ana pale ya kwamba atarudi kesho yake. He, dada, kwa hiyo leo haurudi? Ndiyo mdogo wangu, nitarudi kesho. Sasa dada, shemeji akinifukuza je? Ila dada, mfano ukaenda huko na mimi pamoja na mtoto itakuwaje kwani? Hapana Ana, haiwezekani, sababu hapa nyumbani panahitaji mtu wa kuangalia mazingira. Basi Mariam aliondoka zake. Leo hakuwa na tatizo la kugeuza viatu, kwani aliona wazi ya kwamba hajaondoka kwa kutoroka, ila alikuwa akitembea huku akiona mashaka tu asije akajikuta yupo kwake. Alifika hadi nyumbani kwa Mariam. Aliingia ndani ambapo mama yake alimkaribisha na kuongea naye kidogo. Bora umekuja Mariam, ili tufanye hii dawa vizuri. Ndiyo mama, niko hapa, ndio maana nimekuja. Sawa, baadaye tutapanga vizuri. Ngoja kwanza nimalizane na wale ndugu zako wengine. Mariam alimuitikia mama yake. Kiukweli alikuwa na furaha sana kufika nyumbani kwao kwa siku ya leo. Kwa muda huu sasa Mariam alikuwa na mama yake na waliweza kupanga mambo vizuri kabisa. Kisha mama yake akamwambia, mwanangu Mariam, saa 8 nitakuamsha, alafu ndo twende kule tulikopanga. Sawa mama, itakuwa vizuri tu. Basi usiku ule Mariam alilala tu kwenye chumba chake ambacho alikuwa akilala nyumbani kwao. Mariam akiwa amelala fofofo, alisikia mtu anamwamsha. Moja kwa moja alihisi ya kwamba ni mama yake anamwamsha, ila alivyoamka alishangaa sana kuona ya kwamba aliyekuwa akimwamsha ni mumewe Juma. Ah, Nimefikaje hapa? Ah, Mariam mke wangu. Kwani hujui? Sijui ndio. Wewe umekuja na kugonga mlango. Nikakusema tabia kuja usiku, ukasema una usingizi sana, tutaongea kesho. Si ni wewe au? Kama ni mimi, mbona muda huu umeniamsha? Nimeona unakoroma sana Mariam. Afu na sio kawaida yako kukoroma, ndio maana nikaamua tu nikuamshe ili uache kukoroma kwako. Ila na wewe Juma, nimeanza kutokukuamini ujue. Kivipi sasa? Sikia nikwambie. Mimi nilikuwa kwetu Juma, na tumekubaliana na mama ya kwamba saa 8 usiku niamshe ili tukafanye ile dawa. Na muda huu nilijua ni yeye ndiye anayeniamsha. Kwa hiyo rahisi kwamba mimi nimekubeba kiuchawi uchawi wakati umerudi nyumbani wewe mwenyewe. Kwani saa ngapi saa hizi Juma? Saa 9 usiku. Ah, yaani mama atakuwa anachukia sana. Kwani hajakuona ulivyokuwa unaondoka? Hivi wewe, nakwambia nilikuwa nyumbani kwetu, uelewi au? Labda umefanyika. Hata sijui kwa nini nafanywa hivi jamani. Ah. Wakati wanaendelea kuongea, Mariam alishikwa na usingizi mzito sana na kulala. Kwa hiyo Juma na yeye aliamua kulala, kwani hakuwa na la kuongea naye muda huo. Kulipokucha tu asubuhi na mapema, Juma alimwamsha mke wake, maana bado alikuwa na maswali naye. Kwa hiyo Mariam aliamka, ila alikuwa amechoka sana. Jamani, mimi nimechoka. Hebu amka kwanza tuongee mambo ya muhimu Mariam, maana najua hata baadaye inaweza kukuta umelala. Ikabidi Mariam aende kuoga kwanza ili aweze kuongea na mume wake. Kwa hiyo alipotoka kuoga ndipo akaanza kuongea. Ila Juma alienda naye kunywa chai kwanza, kwani alijua wakiongea huku anakula basi mkewe hatolala. Walikaa wakanywa chai, sababu Ana alikuwa ameshaandaa. Basi Mariam akasema, huyu Ana jamani ameshaandaa chapati. Je, unapenda chapati? Sana. Yaani napenda chapati mimi balaa. Unaonaje siku nyingine uwe unaandaa wewe mwenyewe? Siwezi. Naona nitachoka sana. Ila kwa nini jana uliamua kurudi usiku? Juma, si tulishaongea? Mimi sijarudi. Yaani hata mpaka sasa najishangaa vipi niko hapa. Sikia Mariam, uliniomba ruhusa na mimi kama mumeo nikakuruhusu. Maana jambo ulilisema la kwamba unaenda kulifanya ni jambo la maana sana. Ila nashangaa saa 6 usiku jana unagonga mlango. Hata sikujua kama ni wewe. Nikaje kufungua, nilishtuka sana. Nilishtuka sana kwa kweli. Maana usiku ule ungebakwa njiani ingekuwaje? Uliingia na kusema una usingizi sana. Ila ulipokuwa unakoroma sana ndio nikashtuka yani. Kwa kweli Mariam, sijapenda hii tabia kabisa. Unajua Juma, unaposema yaani mimi nakushangaa. Hata sijui unazungumza kitu gani kwa kweli. Mimi sijarudi hapa. Hata mimi mwenyewe hapa sijielewi. Kama ni hivyo, nimpige simu mama yako tujue vipi huko. Alafu kweli nilisahau kabisa swala la kumpigia simu mama. Najua hata na wao pia wameshangaa sana kutoka kwangu. Mambo ya kishirikina haya sijapata kuona. Kwa kweli nahisi kama vile kuchanganyikiwa Juma. Mariam alienda kuchukua simu yake na kuja nayo, halafu akapiga na kuweka sauti kubwa ambapo mama yake aliipokea. Moja kwa moja Mariam alimuuliza mama yake, "Mama, kwani jana imekuwaje? Mbona nipo huku kwetu tena?" Unaniuliza imekuwaje? Yaani unathubutu kabisa kuuliza kwamba imekuwaje? Mtoto mjinga kabisa wewe. Kwanza hadi unakera. Nimefanyaje mama? Wewe tumeongea vizuri na kupanga kila kitu. Kilichokufanya uamke saa 5 na kusema kwamba unaondoka ni nini? Ah, mama jamani, hakuna cha mama jamani. Hadi nakuuliza unapata usafiri gani muda huu? Maana gari za kuja huko kwenu tunazijua vizuri sana. Umenikera Mariam. Mama, kwa hiyo niliondoka. Usiniulize ujinga wako mimi. Wakati upo kwako, si unakula muda huu? Nasikia tu midomo unavyotafuna tafuna.
Acha urafi wewe. Mama Mariam alikata ile simu. Ni wazi alikuwa amechukia sana kuhusu lile swala. Juma akamwambia mkewe, unaona sasa, hata mamako anasema jambo hilo hilo. Mariam hakujibu kitu muda huu, ila alimalizia kunywa chai na kurudi chumbani. Wakati huo Juma naye alirudi kujiandaa na kuondoka zake kwenda kwenye mihangaiko yake. Kwa kweli Mariam aliwaza sana na kujiuliza sana ya kwamba ni kitu gani kile, ila wazo lake lingine likamwambia kwamba ni mtoto wake yule. Mariam akabaki anajisemea, au badala ya mtoto nikazaa jini? Hivi kitoto sikinaongea kile? Ngoja nikakiulize leo. Mariam alitoka, ila mtoto alikuwa nje na Ana. Basi Mariam alienda mpaka pale nje na kumwangalia mtoto wake, kisha akamuuliza, we mtoto, ni tabia gani hii ya mimi kwenda mahali alafu unanirudisha kwa mazingira? Yule mtoto hakumjibu kwani aliendelea kucheza. Basi Ana akamwambia Mariam, ila dada, hivi akikujibu huyu mtoto hilo swali lako, utaweza kuendelea kumhoji? Kwa nini siwezi? Kwa ufupi mimi nimemchoka huyu mtoto. Maana amenifanyia hivi sio mara moja. Kila siku mtoto ananifanyia vituko tu. Leo nijibu hivi, kweli wewe ni mtu au nimezaa jini? Hivi dada, akisema ni jini utafanyaje? Mwache mtoto acheze bana, muone huyu mtoto kama watoto wengine. Ana, hujui tu jinsi gani huyu mtoto ambavyo simpendi. Hata nachukia kuzaa kiumbe cha ajabu kiasi hiki. Mariam alirudi chumbani na moja kwa moja alienda kulala, maana alikuwa na mawazo mengi sana. Juma kipindi huko ofisini alipata ujumbe kutoka kwa dada yake ya kwamba ataenda nyumbani kwao kuwatembelea. Yaani Juma alifurahi sana kwa kweli. Alimkaribisha mno dada yake. Kaka Juma, nitakuja na mtoto wangu. Ah, yule Shamimu eh? Ndio, huyo huyo. Amekuwa sana siku hizi. Tena anaongea maneno yote. Hivi ana miaka mingapi kwa sasa? Ah, ana miaka 5, amekuwa mkubwa kwa sasa. Basi Juma alimkaribisha sana dada yake, ambaye alimwambia kwamba akifika atataka wakampokee stendi, maana kule alienda siku nyingi sana. Kwa hiyo Juma alikubali na kumuuliza, si kesho dada eh? Ndiyo, ni kesho Juma. Usijali, wifi yako atakupokea. Waliongea kidogo na kukata ile simu. Kisha Juma aliendelea na mambo yake, ila alifurahi sana kwa dada yake huyo, Mama Shamim, kusema kwamba anafika nyumbani kwake. Hii ilikuwa ni furaha yake sana Juma, maana ilikuwa ni siku nyingi kidogo hajamuona dada yake. Juma alipomaliza kazi zake alifuatwa na Pendo, maana hakuongea naye tena toka lile tukio liishe. Kwa kweli Juma umeniangusha sana. Pendo, nisamehe tu, ila kwa kweli sikuweza kumsaliti mke wangu. He? Mke wako ni mwanamke mwenye bahati sana. Ni wanaume wachache sana wenye uwezo wa kusema kama hivyo. Nasema hivyo sababu nampenda, na hakuna mtu aliyenilazimisha mimi kumwoa yule mwanamke, bali yani nilimuoa kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe, sababu ya kumpenda sana. Huwa namuona yeye ndiyo kila kitu katika maisha yangu. Hongera kwake. Ila kuna kipindi nilikuwa nakuona una makopokopo ya maziwa. Vipi, mna mtoto mdogo? Ndio. Hongera, ni msiri wewe jamaa bala. Anaitwa nani mtoto wenu? Juma alifikiria haraka haraka pale. Aliwaza akimwambia kwamba mtoto hana jina itakuwa na mshangao. Yaani mtoto asiwe na jina hadi leo. Basi akaropoka tu pale. Mwanangu anaitwa Pendo. Pendo alitabasamu na kufurahi sana, kisha akamwambia Juma, jamani, vizuri sana. Kumbe ni wa jina.
Sasa nimeelewa kwa nini huwa unapenda sana kuongea na mimi. Kumbe nimefanana jina na mtoto wako eh? Ndio. Kwa nini umemuita Pendo? Mimi wazazi wangu waliniita hivi kwa sababu mimi nilikuwa kama ndio nimeingiza upendo kwenye familia yetu. Maana ndugu zangu wote ni wa kiume. Basi nilivyozaliwa mimi waliona tu upendo umezaliwa. Upendo umezaliwa upya. Nikaitwa Pendo. Na wewe kwa nini mwanaume muita Pendo? Mwanangu mimi kabla hajazaliwa nilijua tu atazaliwa mtoto wa kike. Na nilisema kwamba nitampenda sana, kwa hiyo nampenda sana mwanangu Pendo. Oh, nitakuja kumuona wajina. Natamani sana kumuona. Nitamletea na vizawadi. Basi siku hiyo walitabasamu tu pale na kuongea ongea, yani Juma alisema vile ili tu asiweke maswali mengi, ingawa ni wazi ya kwamba mtoto wao hawakumpa jina. Usiku wa leo wakati wa kulala, Juma alimweleza mke wake juu ya ujio wa dada yake, kwani alitaka mkewe ndiye aende kumpokea pindi dada yake atakapofika. Nadhani tumeelewana Mariam. Ila kwa nini usiende wewe bwana mume wangu? Sasa mimi nitaenda vipi Mariam? Kesho kuna kazi muhimu sana. Sasa ushindani wa nini tena? Yule dada yako ana mdomo yule. Ila Mariam, una nini wewe mke wangu? Kumbuka kwenye familia yetu ni Mama Shamim ndo alikuwa wa kwanza kukukubali wewe. Haya, huo mdomo wake ni mdomo gani ambao unauzungumzia? Sisemi sana. Tulale mume wangu, ila yule dada yako tutaona tu kama kikaa hapa siku mbili itakuwa kama amekaa mwaka mzima. Acha hayo maneno Mariam. Basi kwa muda huo uliamua tu kulala, kwani Juma huwa anamjua mkewe vizuri na wakiongea sana wanaweza kugombana. Asubuhi na mapema Juma alijiandaa na kuondoka. Leo hakunywa chai wala nini, ila alimwacha Mariam akiwa amelala tena fofofo. Mariam alikuja kuamka kwenye mida ya saa 4 za asubuhi. Basi alijiandaa vizuri Mariam na kwenda kunywa chai huku akiongea na Ana. Mdogo wangu Ana, leo kuna mgeni. Kwa kile chumba kingine nishakisafisha dada. Muda gani? Leo asubuhi nimekisafisha. Nilikuwa naangalia angalia nikakiona kichafu, basi nikaingia na kukisafisha na kupanga vitu. Mariam alimshangaa sana Ana na kuzidi kumsifia kwamba ni mchapakazi. Alipomaliza kunywa chai, Mariam akainuka na kwenda kukiangalia hiko chumba. Kwa kweli alishangaa, maana kilisafishwa vizuri mno. Hakuna takataka yoyote ilionekana kwenye chumba kile na kumfanya Mariam atabasamu. Alivyorudi sebreni, aliamua tu kujilaza kwenye kochi, kwani alikuwa anaona uchovu balaa, na alipojilaza alilala usingizi kabisa. Ni Ana ndiye aliyemshtua kwamba kuna simu yake ilikuwa inaita. Dada, simu yako inaita sana. Basi Mariam akaipokea, maana mpigaji alikuwa ni Juma. Basi aliongea naye kwamba mgeni wao ameshafika. Ikabidi Mariam aende kujiandaa. Alipoingia chumbani kwake alitabasamu kwa kweli, maana chumba kilikuwa ni kisafi sana hadi alikuwa akijisemea, kweli panya na mende wanakaa sehemu chafu. Kwa chumba unaweza pata panya au mende kweli? Hata mbu siku hizi hakuna. Ila kuwa na mdada wa kazi ni raha sana, maana kila kazi unafanyiwa hadi raha yani. Alikuwa akitabasamu tu Mariam na kujiandaa. Alafu alienda stand kumpokea huyo wifi yake. Mariam alionekana kufika stendi na kumkuta kweli wifi yake yupo akimsubiri. Ila alimwona na mzigo mkubwa kabisa. Akawaza moyoni, mizigo yote hii anataka kuhamia? Alimsogelea na kumkumbatia, ila kiukweli ule mzigo ulimpa mashaka sana Mariam. Wakabeba na moja kwa moja wakaanza kuongozana, huku Mariam akimdadisi ajue wifi yake atakaa kwa muda gani. Vipi wifi, karibu sana, ni siku nyingi sana. Basi hivyo umekuja leo, kesho utaondoka wewe jamani. Hapana wifi, Sasa hivi nimekuja kuangalia angalia mazingira huku, maana kule kwangu kumenichosha. Nini tena wifi? Kuna wachawi nakwambia huko. Hey, jamani kuna wachawi hapafai kabisa. Sasa umemwacha nani wifi? Utakaa huku kwa muda gani wifi? Nadhani nitakaa huku kwa muda wa mwezi mmoja, miwili hivi au hata mitatu. Nini wifi, hujapenda nikae? Hapana, napenda sana. Hata ukikaa mwaka hakuna tatizo. Karibu sana wifi yangu. Basi walitabasamu na safari ya kuelekea nyumbani iliendelea hadi walipofika na kuingia ndani, huku mtoto wa Mariam akiwa amekaa kwenye kocha akiwaangalia tu wageni. Basi moja kwa moja Mama Shamim alimsogelea mtoto wa Mariam, alimshika huku akimpongeza Mariam kwa kumsifia kuhusu mtoto. Hongera mwaya Mariam, yaani umezaa kifaa, mtoto mzuri jamani, hongera sana. Asante wifi. Kwa kweli umezaa mtoto jamani. Sikujua kama umezaa mtoto mzuri kiasi hiki. Hongera mwaya. Mariam hakutaka balaa pale, kwani alijua mtoto anaweza sababisha majanga mapema. Basi akamwambia wifi yake, wifi, hebu twende kidogo tu chumbani ukabadili nguo, ukaoge na upate chakula. Najua utakuwa umechoka sana wifi yangu, maana kule kwenu ni mbali. Basi Mama Shamim akainuka na kumshika mwanae mkono, alafu moja kwa moja aliongozana na Mariam mpaka kwenye chumba ambacho Mariam alimuonyesha. Kisha Mariam akatoka na kumwambia Ana, Ana, yule ni wifi yangu kabisa, ni dada wa Juma yule, toka nitoke. Ah, kumbe ila kafanana naye. Ndio wamefanana. Wamefanana mama yao Ashura. Yaani mama yao yupo hivi hivi nakwambia. Hata ukimwona utakubaliana na mimi. Waandalie chakula basi, alisema Mariam, kisha akaenda chumbani kwake wakati Ana akiandaa chakula. Naam. Juma aliporudi leo alienda moja kwa moja kumsalimia dada yake, ila sababu dada yake alikuwa ameshalala, akaongea naye tu kidogo na kumwambia tutaongea vizuri kesho dada, maana nitawahi kurudi. Ah, sawa mdogo wangu, maana nina mengi sana kuongea na wewe. Basi wakagana, na muda huu Juma alienda moja kwa moja kula chakula cha usiku kwanza, alafu ndipo akaenda kulala. Basi Juma alivyoingia tu kulala, alimuuliza mumewe, mume wangu, huyu dada yako ulienda kumsalimia hajakupa umbea? Ah, Mariam, siku ya kwanza tu atanipa umbea. Umbea gani sasa? Hivi unajua kama anakaa hapa mwaka mzima? Kivipi? Atakueleza mwenyewe kesho. Kaja na furushi hilo, bonge la shangazi kaja. Yaani hadi nimeshangaa. Alafu na begi, kumbe kapanga kukaa hapa mwaka mzima. Hata sikuelewi Mariam. Utaelewa tu hiyo kesho akikueleza mwenyewe. Basi Juma hakusema maneno zaidi zaidi, aliamua kulala tu kwa muda huo. Mapema kabisa kama kawaida, Juma alijiandaa na kwenda kwenye shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo Mariam alibaki amelala kama kawaida. Leo Mariam aliamka kwenye mida ya saa 3 asubuhi na kumkuta wifi yake amekaa kinywa chai. Basi akasogea na kumsalimia, ambapo naye alikaa kunywa chai. Kisha wifi yake akaanza kumsema, "He, Mariam, bado tu unaendelea na tabia yako ya kuchelewa kuamka ili hali una mtoto?" Kwani mtoto kitu gani wifi? Mdada wa kazi yupo anamlea na kumhudumia mtoto, sina tatizo mimi. Ila una raha sana wifi yangu, maana Juma kakaangu anakupenda kupita kiasi eh? Nalijua hilo wifi, kakako azungushe hapa amefika. Basi Mama Shamimu akaguna tu na kuendelea kunywa chai. Yaani Mariam huwa hajali kabisa, maana uhakika asilimia zote ya kwamba anapendwa sana na Juma. Leo Juma kama alivyoaga wenzia kwamba anaondoka, wakati anatoka alikutana na Pendo ambaye akamuuliza, mbona mapema hivyo?
Narudi kwangu. Dadangu amekuja, nataka nikaongee naye. Oh wow. Hiyo ni habari njema. Naomba twende wote basi nikamuone Wajina. Basi Pendo alichukua mkoba tu na kuunganisha na Juma. Hapo Juma hakujua hata jinsi ya kumkatalia Pendo na kuamua kuondoka naye tu kwenda naye nyumbani kwake. Basi Juma na Pendo walivyofika tu, yule mtoto wa Juma na yeye alikuwa anatoka nje maana mlango ulikuwa wazi. Basi Pendo akasema kwa furaha, "Ndio yule nini mtoto wako katoka?" "Ndio ni yeye." Pendo alitabasamu na kumsogelea yule mtoto, kisha akainama na kumwambia, "Pendo niamkie mtoto mzuri." Pendo alishangaa yule mtoto akimnasa kibao cha nguvu. Kwa kweli Pendo aliogopa sana na kuinuka, ila alishikwa na kizunguzungu kikali sana kilichompelekea anguke na kupoteza fahamu. Kwa kweli Juma hata kuelewa, maana jambo hili lilitokea ndani ya muda mfupi tu. Juma alijikuta anaita, "Mariam, Mariam we, Mariam we." Hapo Mariam akiwa ameambatana na wifi yake walitoka nje. Juma akawauliza kwa ukali sana, "Yaani mnamwachaje huyu mtoto nje?" "Sijui shemeji, toka ametokaje tokaje, labda sababu mlango ulikuwa wazi." Kelele wewe Ana, mchawi mkubwa wewe. Mariam hakuelewa kitu, ilibidi amuulize mumewe, "Kwani nini kimetokea mume wangu?" Juma hakujibu kitu kwanza. "Ngoja nikaite bajaji alafu nitawaeleza." Juma alienda kuita bajaji, ila pale kila mmoja alikuwa akishangaa, maana hakuna aliyekuwa akijua kuwa ni kitu gani ambacho kimetokea pale kwa muda huo, ukizingatia tukio lile limeshuhudiwa na wale wale wahusika. Dada yake Juma ilibidi aulize, "Kwani imekuwaje hapa jamani?" Kuna anayeelewa basi wifi? Kwani mwanamke huyo alioanguka hapa humjui? Hata simjui, ndio leo namuona hapo. Naogopa hata kusogea, maana sielewi ni kitu gani kimetokea. Muda kidogo Juma alifika na bajaji na kumpakia Pendo kwenye bajaji akisema ya kwamba anamuaisha hospitali na atawaeleza labda atakaporudi. Wakina Mariam wakarudi ndani tu bila kuelewa ni kitu gani kilichotokea. Kisha Mama Shamim alihoji swala la Juma kumuita Ana mchawi. Akamwangalia Mariam na kumuuliza, "Vipi, mbona mumeo kamuita huyu binti mchawi?" "Wifi yangu, yani huyo kaka yako huyo, ajitambue mwenyewe. Aliwahi kumtaka huyo binti, ila huyo binti alimkataa, basi toka hapo mchawi." Jamani, wanaume wabaya sana. Yaani kumtaka binti mdogo hivyo. Unajua Juma kachelewa tu kuzaa, ila angewahi huenda huyo binti angekuwa ni binti yake. Umeona wifi eh? Lakini anajiona mtoto mwenzio, anamtaka mtoto mdogo mwenzio hivyo. Ona. Sasa baada ya hilo tukio umeamuaje? Maana wamama wengi likitokea hivyo huwa wanaondoa wale wadada wa kazi. Umuondoe alafu mlete mwingine wa kumkabili, si ndio? Huyu huyu aliyekataa ndiye ananifaa. Binti ana msimamo sana huyu hadi raha. Alafu sina mashaka naye, hata nimwache na mume wangu. Hata kwa mwezi sina mashaka. Ana anafanya kazi vizuri sana. Mama Shamim alimpongeza kwa hilo la kumwamini sana binti yake wa kazi, na pia hakupenda kwa swala la kaka yake kumtaka binti wa kazi kimapenzi. Yani hakupenda kabisa Mama Shamim. Wa leo Juma alikaa chumbani na Mariam ili kumwelezea kile kilichotokea, maana Pendo alikuwa amelazwa. Mariam, yani mdada wa watu kalazwa, imeniuma sana. Kwani ilikuwaje? Si yako katoto kamempiga kibao? Du! Lakini mume wangu huwa anaongea mara kwa mara kuhusu huyu mtoto, lakini yani hunielewagi wala hunisikii. Huwa nikikwambia linakuingia kulia, linakutokea kushoto. Yani huwa hunielewi kabisa Juma. Sasa tufanye nini? Yani hata sielewi. Tufanye tu basi, nimekuelewa. Sasa nini kinafuata? Kitu gani kinafanyika kwa mtoto? Juma, sielewi. Ila mimi naona tuzunguke kwa waganga wa kienyeji Ili tujue kwamba tatizo la mtoto wetu liko wapi. Kwanza ni mtoto mzuri, kila mtu akimwona anavutiwa naye. Lakini huyu mtoto ana matatizo. Hey, mtu akija kujua kwamba huyu mtoto ana matatizo au huyu mtoto alijikata kitovu yeye mwenyewe siku anazaliwa, mtu lazima aogope kiasi. Mtu akijua mtoto huyu alipozaliwa aliongea, lazima utaogopa. Mtoto kazaliwa na meno, tena meno kabisa yale yote 32, meno imara kabisa. Sio meno ya plastiki yanayosemwaga wala ni meno yale mtu ya kulia nyama. Lazima mtu aogope. Katoto kadogo ila kana mambo ya ajabu ajabu, hatari hatari, kanaogopesha kwa kweli Juma. Mke wangu, kwa kweli inatakiwa tulifikirie, tufikirie cha kufanya mapema kabla mambo hayajaribika, kabla mambo hayajawa mengi. Naam, walipanga mambo mbalimbali pale na kuamua tu kulala, kwani Juma alipanga kesho yake tena kwenda asubuhi kumwona Pendo. Leo Juma alienda tena hospitali. Kwa kweli hali ya Pendo haikuwa nzuri kabisa. Usoni alikuwa amevimba sana upande mmoja wa shavu lake. Juma alielewa ya kwamba ndio upande ambao Pendo alizabwa kibao na mtoto wake. Alisikitika sana. Pendo hakuwa kujibu chochote wala nini. Hospitalini wamwekea dripu tu ya maji na chakula, maana hakuna alichokuwa anaweza kukifanya. Juma alirudi kazini, ila kusema ukweli aliogopa. Aliogopa zaidi ya kusema tu ya kwamba Pendo anaumwa. Ila mara ya mwisho jana uliondoka naye wewe Juma? Ndio, niliondoka naye, ila hakukaa sana nyumbani kwangu, na baada ya muda akaniaga, ila alipokuwa kwake alinipigia simu ya kwamba anaumwa. Mbona leo nimepita nyumbani kwake sijamkuta? Alafu Pendo asije kazini bila ruhusa, kweli inawezekana? Ingekuwa ni wewe Juma, hakuna mwenye kushangaa, sababu wewe ni kaida yako. Ila Pendo kweli jamani? Huwezi jua, labda kaenda hospitalini. Juma aliogopa kusema ukweli. Yaani alihisi watu watamshirikisha yeye na imani za kishirikina. Alitaka Pendo apone angalau kidogo, ndipo awaambie watu ya kwamba Pendo amelazwa hospitali gani. Kwa hiyo alikuwa na kibarua cha kwenda kumwona Pendo asubuhi, mchana na jioni. Hadi muda anaenda nyumbani kwake alikuwa akisikitika sana Juma na yale mambo ambayo yametokea. Basi bana, leo jioni Mama Shamimu akiwa anaongea na wifi yake Mariam, alimkumbusha kuhusu kupika chapati. Wifi jamani, nimejikuta nikitamani chapati zilizopikwa na wewe bala. Nakumbuka umewahi kutupikia chapati mara moja tu, tulijiramba sana. Asubuhi basi tupike wifi. Wifi yangu, kabla sijabeba mimba nilikuwa ni mvivu, na kama kupika nilikuwa nikipika mara moja moja sana. Nilivyokuwa na mimba ndo kabisa yani nilikuwa mvivu maradufu yani. Nikifanya kazi mara moja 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 sana. Na ilikuwa inatokea utakuta mtoto anipiga piga sana mateke hadi nishike kazi ndo anatulia. Ila nilipojifungua tu jamani, ule uvivu naona kama umerudi upya, tena umerudi maradufu. Yaani siku hizi hata kushika chombo tu kusuza siwezi. Ndio sembuse kupika chapati. Wewe wifi wewe, mimi siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho wifi yangu. Inaonyesha mtoto wako hakupenda uvivu wako. Ndio maana alikuwa anakupiga piga mateke hadi ushike kazi. Ila wifi yangu, watu wengi wakizaa hata kama walikuwa wavivu, basi ule uvivu wao unaisha na huwa wanaanza kufanya kazi, kwani hapo mtoto anamtegemea yeye. Ila wewe huna shida, sababu mdada wa kazi yupo. Mariam alitabasamu tu. Hakuna kitu Mariam alikuwa hapendi kama kuambiwa kwamba aende kupika chakula fulani. Alikuwa hapendi kabisa. Kama kawaida walikula chakula cha usiku. Juma naye alirudi na kujumuika nao, ila bado hakupata nafasi ya kuweza kuongea na dada yake, kwani majukumu yalimbana sana kutokana na mgonjwa ambaye alikuwa akimhudumia hospitalini. Walipoenda kulala, Juma alimweleza mkewe hali halisi aliyokuwa nayo Pendo. Mariam, huyu mtoto wetu sio.
Sio kabisa yani. Yaani usio wa kawaida kabisa. Shavu ambao Pendo alipigwa na mtoto wetu, basi ule upande umevimba hatari. Umetutumuka sana, hata sielewi itakuwaje. Alafu hii jioni nimeenda ndo kama upande vile yani kama umezidi. Ni hatari. Na madaktari wamesemaje Juma? Madaktari hata hawaelewi. Wanachukua tu vipimo mbalimbali ila hawaelewi kwamba tatizo ni nini. Kwanza sijasema kwamba alizaba kibao, ila nimesema tu alikuwa ameanguka na kuzimia. Maana swala la kunaswa kibao sikujua wangelichukuliaje. Kwa hiyo sijasema kabisa. Kazi ipo Juma. Huyu mtoto huyu tule naye huyu. Juma alikuwa amechoka sana na kuamua tu kulala, kwani swala la kwenda hospitali na kurudi ofisini lilikuwa ni kibarua chake tosha kwake. Muda huu wa asubuhi, wakati Mama Shamim amekaa mezani akipata kifungua kinywa na mtoto wake Shamim pamoja na Mariam yule dada, aliguna na kusema, Wifi, asante sana. Nafurahi mno kula chapati zako za leo. Hizo chapati mimi nipike muda gani? Wakati mimi nilikuwa nimelala. Nimeamka sio muda mrefu. Ni mambo ya Ana hayo. He, Ana umemfundisha nini? Mbona kama anapika kama wewe? Na yeye anajua kupika. Sijamfundisha wala nini, ila Ana ni kiboko. Anapika vizuri sana hizi chapati. Najua hata mimi sizifikia hata robo kwa mapishi yake. Ila na wewe yangu upo vizuri ujue. Haya, hongera kwa Ana pia. Ana alikuwa akipita huku akitabasamu tu jinsi ambavyo alisikia kwamba akimsifia kwa mapishi yake ya zile chapati. Walipomaliza kula, Mama Shamim alimwambia wifi yake Mariam, kwa hiyo wifi, huyu binti apumziki jamani, kazi zote humu ndani afanye yeye tu. Kupika, kufua, kuosha vyombo, kumhudumia mtoto, kusafisha nyumba, jamani umpe hata muda wa kupumzika. Kupumzika huwa anapumzika, sababu kazi huwa anazifanya kwa wakati. Sasa akiziacha unafikiri ni nani atazifanya jamani wifi? Ungekuwa unamsaidia. Nimsaidie nini? Wakati ni msichana wa kazi humu ndani. Sikia wifi. Kuwa msichana wa kazi sio kwamba unakuwa na, yani sio kwamba unakuwa ni kiumbe cha tofauti na binadamu. Unakuwa ni binadamu wa kawaida mwenye damu na nyama. Kwa ni lazima uchoke. Mara nyingine maisha tu ndio yanafanya tuombe kazi za ndani. Ila na wao wanachoka kama watu wengine. Wana haki kama watu wengine. Wanatakiwa kusaidiwa na wanatakiwa kupumzika. Kama hivyo, unaweza kujitolea kupika au kuosha vyombo au kusafisha nyumba, ili mradi tu unamsaidia, ili hata asijihisi vibaya na apate amani ya moyo. Siwezi mimi jamani, siwezi. Mama Shamim alimwita Ana ambaye kwa muda mfupi tu alienda, kisha akamwambia, Ana, leo niachie chakula cha mchana nitapika mimi mwenyewe, na cha jioni nitapika mimi mwenyewe. Uwe pumzika kwenye kupika binti yangu. Asante. Ana aliondoka zake. Mama Shamim aliendelea kumsema Mariam, ila hata alivyomsema wala hakuna chochote alichomwelewa. Mchana huu Juma akiwa ametoka kumwona Ana, yani alijikuta akikata tamaa kabisa. Akajikuta akisononeka sana, alijikuta akitamani tu kusema ukweli kwa watu wote, kwani hali ya Pendo ilikuwa ni mbaya sana. Alafu lile shavu lake nalo lilivimba mno. Kwa muda huu Juma aliamua kupita ile njia ambayo huwa anakutana na yule binti. Na kweli alivyopita na kusimama kwenye lile eneo kwa muda kidogo, alitokea yule binti na kumsalimia pale. Kisha yule binti akamuuliza Juma, huwa nikikuona maeneo haya najua tu kwamba una matatizo. Una tatizo gani Juma? Juma alimueleza kuhusu yule Pendo, ambapo yule binti alicheka sana na kumwambia, ila Pendo naye ni kiherehere chake tu ndio kimemfanya apigwe. Haya masuala ya kujifanya tukiona watoto ndo tunawajua sana, tuyaache. Naomba unisaidie, maana hali ya Pendo inakuwa mbaya sana, hata sijui kama atapona. Unadhani nikikusaidia atapona? Ndiyo, naamini msaada wako.
Najua ukinisaidia basi Pendo atapona. Sikia Juma, nitakusaidia, ila ngoja nikupe onyo. Asitokee mtu mwingine yeyote wa kumuita yule mtoto kwa jina wanalotaka wao. Muda ukifika yule mtoto atasema yeye mwenye jina lake. Swala kumpa yule mtoto majina tofauti litatokea puani. Sijui tumeelewana? Kuwa makini sana. Asitokee mtu yeyote wa kumpa jina yule mtoto. Nimekuelewa kabisa, nisaidie ili Pendo apate kupona. Yule binti alimnyoshea Juma mkono wake na kumwambia amshike mkono kama watu wanavyosalimiana, ambapo Juma alifanya hivyo, ila alijihisi kama kuna nguvu isiyo ya kawaida imemuingia kwenye mwili wake. Kisha yule binti akamwambia Juma, huo mkono ulioshikana na mimi, na kuomba usimshike mtu yoyote, usishike chochote mpaka utakapoenda kumwona mgonjwa. Na unachotakiwa kufanya ni kumshika huyo mgonjwa kwenye shavu lililovimba, alafu majibu utayapata. Sitaongea mengi, ila ndo hivyo. Kwa heri, sina muda mrefu. Yule binti akaondoka zake. Kwa hiyo Juma hakupata muda wa kumuuliza maswali yoyote wala muda wa kumwaga vizuri. Juma aliondoka hapo na kurejea hospitalini, maana aliona akienda pengine basi anaweza kushikana mikono na watu wengine, wakati ameambiwa kwamba mkono ule asishike kitu chochote wala mtu yoyote. Juma alipofika tu hospitalini, moja kwa moja aliingia kwenye wodi aliyolala Pendo. Hapo hakumsikiliza nesi aliyemzuia wala nini, kwani hakutaka mtu yeyote amshike mkono wake au amzuie kwa chochote kile ambacho anakitaka yeye. Basi Pendo alikuwa amelala vile vile, huku shavu lake likiwa limeumuka hatari. Juma aliweka mkono wake kwenye shavu la Pendo, yani alijihisi mwili wake kama nguvu zinamwisha hivi, ila alimwekea mkono tu Pendo hadi pale alipojihisi kizunguzungu na kuamua kukaa chini. Akakaa kabisa, ila baada ya muda mfupi tu Pendo aliamka na kukaa, na wala hakuwa na uvimbe tena kwenye shavu wala nini. Pendo alikuwa akishangaa sana na kuuliza, nipo wapi hapa? Aliangalia na kuona zile sindano za drip. Alishangaa sana Pendo na kuuliza, kwa nini nipo hapa hospitalini? Juma ndipo alipoinuka na kumwambia Pendo, Pendo, ulizimia, ndio maana nikakuleta hapa hospitalini, alisema Juma. Kisha akamwita nesi ambaye alishangaa pia, ila walipompima Pendo waligundua hana tatizo lolote katika mwili wake. Ikabidi wasubiri hadi jioni na kuamua tu kumpa ruhusa. Juma alimsindikiza Pendo hadi nyumbani kwake. Yaani alikuwa haamini kwa kile ambacho kimetokea. Ilikuwa ni kama miujiza kwa upande wake. Pendo anamuuliza vizuri kilichomtokea, ila Juma hakumwambia kabisa, kwani alichokuwa anataka yeye ni Pendo kupona na sio kumweleza kile kilichotokea. Kwa hiyo kama kuelezea ni akumbuke yeye mwenyewe ya kwamba ni kitu gani kilichotokea. Naam. Kwa furaha ambayo Juma alikuwa nayo, aliamua kupitia sokoni kabla ya kurudi nyumbani kwake. Na leo kule sokoni alibeba matunda ya kila aina. Ila kuna binti fulani hivi alimuona kule sokoni na alishawahi kumuona kabla. Alijikuta akisimama na kumshangaa. Alimwangalia kwa muda mrefu sana, kwani kuna kitu alikuwa akikiona ni tofauti kwa yule binti. Alimsogelea na kumsalimia. Habari yako binti? Nzuri, shikamoo. Sijui unanikumbuka? Hapana, sikukumbuki. Umeacha uchawi? Hapana, mimi sio mchawi na wala uchawi siujui. Unakumbuka laana ulioiweka kwangu? Unakumbuka jinsi ulivyonilaani we binti? Yule binti hakumsikiliza Juma wala nini, kwani muda ule ule aliondoka na wenzie na hakuonekana kabisa eneo lile. Yaani Juma alimwangalia yule binti bila kumaliza, ila tu alimuona ya kwamba huyu binti amekuwa ni mkubwa na amebadilika vitu vingi, ingawa sura yake ilikuwa ni ile ile. Kwa hiyo hakubadilika kitu. Juma alijikuta anachukia kwa kitendo cha yeye kumuona yule binti. Kisha akachukua bajaji na kuamua kurudi nyumbani kwake. Juma alipofika na yale matunda nyumbani kwake, ni dada yake ndiye aliyempokea na kuanza kuyaosha vizuri na kwenda kuyahifadhi, huku Juma akielekea chumbani kwake. Ila leo Juma alilala akiwa na furaha kiasi.
Na ile furaha ilikuwa ni sababu ya kupona kwa Pendo. Yaani kitendo cha Pendo kupona, alihisi kama kuna mzigo mzito sana ameutoa kutoka kwake, maana hili swala la Pendo kuumwa lilikuwa likimkosesha raha kabisa kijana Juma. Basi leo alivyoamka tu alitoka nje na kufanya shughuli chache nje, ila hakwenda popote, ambapo alimkuta dada yake akiwa anafagifagia uwanja. Alishangaa, ikabidi amuulize, "Dada, kumbe unafagia uwanja?" "Ndiyo mdogo wangu Juma. Unadhani mimi ni mvivu kama huyo mke wako kwa kulala hadi saa 3? Yaani mwanamke hata ajifikiria kwamba ana mtoto wala nini. Ila anachokiendekeza yeye ni usingizi tu. Kwa kweli Mariam anakera sana mdogo wangu." Mara nyingi sana Juma huwa hapendi mke wake asemwe vibaya, kwa hiyo alibadilisha mada. Dada yake akaendelea na mambo mengine, ambapo na yeye aliamua kuondoka pale na moja kwa moja alirudi chumbani ambapo mke wake alikuwa amelala hoi. Baada ya chakula cha mchana walijikuta familia nzima wakiwa wamekaa sebuleni huku akizungumza mambo mbalimbali, ambapo Mama Shamim alimuuliza Juma, "Hivi mdogo wangu Juma, mtoto wenu anaitwa nani? Maana nilimuuliza Mariam akasema nikuulize wewe." "Mwanangu bado sijampa jina." "He, kwa nini hujampa jina jamani? Majina yote yaliyopo duniani unashindwa kumpatia mtoto jina kweli?" Dada, sijapanga kumpa jina kwa sasa hadi afikishe miaka 5. He, makubwa hayo. Naomba mimi nimpe jina. Dada, hapana, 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 hapana kabisa, yani usimpe jina mtoto wangu, sitaki. Kwa nini simpe jina? Wakati mtoto anaweza hata kuitwa jina langu. Dada, unielewi au nini? Nimesema usimpe jina mwanangu. Mimi ndio mwenye amri humu ndani. Juma, kitu kidogo hivyo umechukia. Mimi nampa jina. Tuone kitakachotokea. Hapo na Mariam ilibidi aingilie kati kumkataza wifi yake asimpe jina mtoto. Ndipo Mama Shamimu aliposema, "We Mariam, bado roho mbaya hujaacha tu hadi leo. Mimi ni shangazi huyu mtoto, nampa jina sasa. Tuone mtafanyaje. Kuanzia sasa huyu mtoto ataitwa Hadija." Hapo hadi Juma aliogopa, maana yule mtoto alikunja sura sana akionyesha kwamba amekasirishwa, na alikuwa amekaa kwenye kochi, ila akashuka chini. Alishuka chini. Walimwona mtoto wao akianza kumuelekea Mama Shamim. Kwa kweli Juma aliinuka na kwenda kupiga magoti mbele yule mtoto, huku akisema, "Samahani mwanangu, huyu kapitiwa tu, naomba nisamehe mimi mwanangu." Yule mtoto hakujibu kitu, ila alirudi kwenye kochi na kupanda kukaa. Ila muda huu Juma alimwangalia Ana na kumwambia tena kwa upole kabisa, "Ana, nakuomba kamlaze mtoto chumbani." Ana hakubisha, kwani aliinuka na kumbeba mtoto kisha kaenda naye chumbani. Yaani Juma alibaki anapumua tu kwa hofu na uoga. Yaani kile kitendo kilikuwa kinamshangaza sana Mama Shamim. Ilibidi kulipotulia kidogo aulize, "Jamani, mbona mimi sielewi kitu mundani?" Juma alimsogelea dada yake na kumshika mkono na kwenda naye nje. Yani mpaka muda ule Juma alikuwa haamini amini kama dada yake amepona, maana asingejua cha kufanya, naye angepigwa kofi la shavu. Moja kwa moja Juma na dada yake walienda kwenye kivuli na kuongea, ambapo Juma alimsihi kwanza dada yake kuto kumuita jina lolote yule mtoto. "Nisikilize dadangu, nakuomba sana usimuite jina lolote yule mtoto. Nakuomba sana sana." "Kwa nini Juma? Kwa nini nisimuite?" "Dada, kwa kiufupi mtoto wangu sio kawaida." "Kivipi?" "Hivi dadangu, mara ya kwanza kabisa mama alisema kwamba mtoto aitwe jina lake jina la Ashura. Ila mke wangu aliambiwa na mtoto kwamba halitaki hilo jina. Ilikuwa ni balaa sana hapa nyumbani wakati mtoto amelikata hilo jina. He, kipindi hiko mtoto alikuwa na muda gani? Naona sijui kwenye siku 4 hivi. Alafu kuna kipindi mama akamuita yeye mwenyewe kwamba Ashura. Ah, mtoto alimsonya mamangu, huwezi amini. Na ninavyosema Ni kwa yule mgeni aliyezimia juzi. Ni sababu ya kumuita jina mtoto wangu. Ndio maana sitaki ya mambo yajirudie. Hebu subiri kwanza Juma. Kwa hiyo mtoto wako pale alipo anaongea? Ndio, tena anaongea maneno yote kabisa yani. Sasa unashangaa kwenye kuongea tu. Mbona hujashangaa kwenye kutembea? Unajua kwa sasa mdogo wangu Juma ndo kama unanifungua macho hivi. Sio kipindi kirefu kusikia kwamba mkeo kajifungua. Ila nilivyokuja na kumuona mtoto ndo mkubwa, sikuwa na tatizo lolote. Ila swala la kuongea hapo ndo sielewi. Mbona sijai kumsikia akiongea? Alafu toka na siku 4 anaongea jamani kweli? Nini? Siku 4 dada? Ni toka amezaliwa huyu mtoto anaongea. Ndio maana nakwambia kwamba mwanangu sio kiumbe cha kawaida. Basi mwanao ni mtoto wa maajabu. Kwa nini nakuwa hivyo lakini mdogo wangu Juma? Mbona wewe Juma upo kawaida, mkeo upo kawaida, ila mnaenda kuzaa mtoto wa ajabu. Kwa nini lakini? Dada, hata najua basi dadangu. Alafu kumbuka mimba ya huyu mtoto ilikaa miaka 2. Yaani mke wangu alikaa na mimba miaka 2 ndipo akaja kujifungua. He! Mimba kama ya tembo. Lo, mambo ya ajabu haya unayoniambia kakangu. Mnawezaje sasa kuishi na mtoto aina hii humu ndani? Hatuna cha kufanya dada. Unadhani tutafanyaje? Ni mtoto wetu. Unadhani tutafanyaje dada? Tena futa hiyo kauli kaka. Hiko kiumbe cha ajabu sio mtoto wenu kabisa. Mnaonaje mkikitupa kwa kitoto? Mnaendelea tu kukikumbatia cha nini? Hayo ni maajabu. Dada, tatizo nimeshamzoea tayari. Na mtupaje wakati nimemzoea? Ananiogopesha ndio, lakini nimeshamzoea. Ili mradi hatudhuru, hana tatizo kwetu. Umerogwa we kaka. Pole sana. Huyu mtoto huyu mliye naye usikute ni kajini. Poleni sana. Dada, una mpango wa kukaa hapa hadi lini? Sababu hatujaulizana kwenye hilo. Wewe unadhani nina hadi lini hapa? Kesho tunaondoka. Siwezi kwa kweli hayo mambo ya maajabu ya maajabu, bakieni nayo nyinyi humu ndani ya nyumba yenu. Tena ngoja nikapange nguo zangu. Dada, hakuna cha kuguna, mkeo ni mvivu hatari. Kila leo niwe naangalia tu. Na kumwona analala tu. Kila muda hakuna anachofanya mkeo. Yeye kazi ni kulala, kunywa, kulala. Huo ni ujinga. Mwanamke gani anataka kuishi kama yeye? Hata kama mwanamke ni mama mwenye nyumba, ila anataka kujishughulisha, kufanya kazi za nyumbani. Napo ni kujishughulisha, ila mtu anakuwa tu kulala, kula, kula, kulala, usingizi. Sipawezi hapa Ise Juma. Sipawezi kakangu. Mama Shamim aliagana na kaka yake Juma pale na moja kwa moja kwenda chumbani kwake kupanga nguo. Wakati Mama Shamim anapanga nguo zake vizuri kwa ajili ya safari ya kesho, aliamua kumpigia simu mama yao ili kumwambia kwamba anaenda nyumbani. Alo mama, nakuja huko. Huku pamenishinda, nakuja ili niishi kidogo hapo nyumbani mamangu. Huku siwezi kwa kaka Juma, sipawezi kabisa. Nyumba ina maajabu, mtoto wa maajabu, siwezi. Mwanangu, pamekushinda kwa sababu gani? Mama, haka katoto Kajuma haka, sio katoto wala nini. Katoto haka lazima katakuwa ni kajini mama. Nikija nitakusimulia vizuri mamangu. Ninayoyaona huku ni mengi. Alafu haya niloambiwa ndio yameniogopesha zaidi. Mama, nakuja kesho. Nitakuja kukusimulia huko huko. Naam. Muda huu Mariam alikuwa mlangoni kwa wifi yake, kwa hiyo alipomaliza kuongea na simu akaingia na kumuuliza, kwani wifi, ulioyaona ni yapi tena? Hivi nyie mnajiona mnaishi na mtoto humu ndani? Huyo sio mtoto, huyo ni jini. Kwa nini wifi? Kama uamini, siku moja muite huyo mtoto wenu jina, alafu uone kitu kitakavyokuwa. Wifi jamani, yani mtoto wetu tukamwite jini? Hivi Mariam, hujafunguka macho tu? Hakuna mtoto hapo, ni mauzauza tu hayo. Na wahurumia sana kwa jinsi ambavyo mnashindwa kuamka na kuona kuwa hapo hamna mtoto.
Kumbuka dada, nimebeba mimba kwa miaka 2. Hata kama ungebeba kwa miaka 7, ila hujazaa mtoto, umezaa jini. Mama Shamim aliendelea kupakia nguo zake kwani alionekana kushikwa sana na hasira. Alichukizwa mno na ile mambo yaliyokuwa yanaendelea mule ndani. Usiku ule bwana, Juma alikaa na mke wake chumbani wakiongea kuhusu lile tukio la mtoto wao na Mama Shamim, alafu na kuhusu Mama Shamim kuondoka. Mariam, yani najua dada yangu yule ataenda kunitangazia kila sehemu mambo yote na watu wote watayajua kwamba mimi nina mtoto wa ajabu humu ndani. Ila na wewe kwa nini usimsimulie, kwa nini ulimsimulia kila kitu dada yako? Sikuwa na jinsi Mariam. Sikuwa na jinsi. Nilifanya hivyo ili tu asirudie tena kumuita mtoto wangu kwa jina lolote lile. Mimi nilifanya yote hayo kumwokoa yeye mwenyewe. Unadhani angedhabu kibao na yule mtoto wetu ingekuwaje? Nani angemsaidia kupona? Mimi naogopa sana. Toka lile tukio la Pendo ninaogopa mno. Lazima uogope, ila ndugu zako hadi wanakera. Unajua wana kiherere sana. Wanakera jamani, sijapata kuona Juma. Ila atatutangaza sana yule. Mwache tu atutangaze, hakuna cha kufanya. Hii ni aibu yetu. Mtoto ni wa kwetu, kwa lazima tukubali kuaibika mume wangu. Walikubaliana tu mule na kulala, ingawa ukweli ulijulikana hapo ya kwamba jamii yote itajua ukweli, ingawa ile mimba iliyokaa zaidi ya miaka 2 walikimbia kwa watu wao wa karibu na kuhamia huko mbali ili isitokee mtu kuuliza ni kwa nini hiyo mimba huzai mpaka muda unapita tu. Ila huku tangu amia hakuna mtu aliyekuwa akiwafuatilia, kwa hiyo waliishi kwa amani. Ila yule dada wa Juma alimpa mashaka sana Juma, kwani alijua pale kila kitu kitasemwa kwa watu tu. Basi bwana, mapema kabisa siku ya leo Mama Shamim alikuwa tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka, ila Juma alimtaka wanywe chai kwanza alafu ndo amsindikize, ambapo alifanya hivyo. Na walipomaliza ndipo walivuta mizigo kwa ajili ya kuondoka, ila kitoto cha Juma kikawasogelea na kumwambia Juma, "Baba, mwambie shangazi aniombe msamaha." Kila mtu pale ndani alimwangalia mwenzie, hakuna aliyeelewa na wala hakuna aliyejibu kwa muda ule. Kisha baada ya muda kidogo Juma alimwangalia dada yake na kumwambia, "Dada, nakuomba tu umwombe msamaha mtoto." Ila Mama Shamim aling'aka pale na kusema, "Wewe, hebu nitolee balaa mimi. Unafikiri huo ujini wake ndo utanitisha mimi? Hii ni namba nyingine. Mimi kisiki cha mpingo siendeshwi hovyo na mambo ya kijinga kijinga. Nisha kuonana na wachawi macho kwa macho. Sembuse huyo jini aliyejificha kwenye umbo la binadamu, tena mtoto, asinibabaishe mimi." Mama Shamim alinyanyua mizigo yake na kumwambia, "Kama mnataka nisindikizeni na msipotaka niacheni, nenda mwenyewe." Juma hakuwa na la kufanya zaidi, aliamua tu kumsindikiza dada yake huku akiwa ameambatana na Mariam, ila nyumbani alibakiana na mtoto. Basi waliondoka huku Mama Shamim akilalamika njia nzima ya kwamba mule ndani wanaendekeza mambo ya kijinga. Yaani siamini hata kidogo, wewe kakangu Juma umefungwa ufahamu wako na kile kitoto kidogo. Mimi siwezi kusumbuliwa na mtoto wa vile. Ila wifi, kwani ungemwomba msamaha ungepungukiwa nini? Nimwombe msamaha kwa lipi? Na kwa nini nimwombe msamaha? Mimi sio mjinga kama mnavyonifikiria. Sifanyi mambo ya kijinga mimi. Hii ni namba nyingine kabisa. Kama anawachezea basi awachezeni nyie, sio mimi. Dada, sijaamini kama ungekuwa mkali kiasi hiko. Nimeshakwambia Juma, mimi sipendi ujinga. Basi walifika stendi ambapo alipanda gari na kuaga na kuondoka zake. Kwa hiyo Mariam akawa anarudi na Juma nyumbani huku akimwambia, yule dada yako shauri yake, asije kushangaa karudishwa tena nyumbani kwetu. Da. Haiwezekani bwana, arudishwe kivipi sasa wakati tumeshampakiza kwenye gari na ameondoka? Kimazingara kama ambavyo mimi narudishwa. Nina uhakika ni mtoto ndo anafanyaga yale mambo. Amna bwana, haiwezekani. Kumbuka tumempandisha kwenye daladala kabisa na tumeshuhudia daladala inaondoka. Haijalishi nyuma, Kuna siku mimi nilienda kwetu kabisa, nikashuka mpaka stendi ya kwetu, nikapita njia za kwetu kufika nyumbani, kugonga mlango, nikafunguliwa na yule msichana wetu wa kazi aliyepita. Nilishangaa sana kwamba nimerudi kwangu wakati niliondoka kwetu. Alafu kumbuka ya kwamba kuna siku nililala kwetu, ila nikaja kujikuta kwamba nimelala huku nyumbani. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Ina maana ni uchawi huu au? Ila mke wangu, kumbuka dadangu akasema yeye ni kisiki cha mpingo. Kumbuka hata mimi niliwahi kusema kwamba na mimi sirogeki, na nilikuwa naamini hivyo kwa sababu kinga niliyokuwa nimepewa kwa yule mganga. Ila mbona nikarogeka sasa? Mtoto akaniroga atakavyo. Ila mke wangu, inawezekana ikawa Ana ndio amesababisha mtoto wetu kuwa hivyo. We, kale katoto kapo vile hata kabla Ana. Hata kabla ya Ana. Ndio maana mimi nakukatalia sana kuhusu kumtoa Ana. Unadhani mdada gani wa kazi ambaye anaweza kuishi na kale katoto? Hakuna. Wacha yule Ana alikuwa amemzoea. Walikuwa wakiongea tu, ila wakati wanakaribia kufika kwao walikutana na mama ambaye ni jirani yao. Ila kwa vile nyumba za pale zipo mbalimbali, ilikuwa ni ngumu mno kuonana mara kwa mara. Walisalimiana pale ambapo yule mama akauliza, "He, kumbe ulishajifungua dada?" "Ndio, nilijifungua." "Mtoto gani?" "Wa kike." "Ah, anaitwa nani?" Hapo ndipo huwa pagumu mno kwa Juma na Mariam, ila Mariam akamwambia anaitwa mtoto. "Ah, sawa, nitakuja basi kumsalimia." Walishindwa kumkatalia, ilibidi tu wamkubalie, ingawa walijua ni tatizo pindi akifika huko nyumbani kwao. Basi moja kwa moja walirudi nyumbani kwao na kuendelea na mambo mengine. Naam. Basi leo asubuhi wakati Juma anajiandaa kuondoka kwenda kwenye shughuli zake, alimkumbusha mke wake kuhusu alichosema ya kwamba dadake angerudishwa kichawi. Mke wangu Mariam, umeona? Dada Dija hajawezekana kurudishwa kichawi. Yule dadangu ni mzito. Mzito wapi? Mtani kwake kwenyewe kakimbia uchawi. Angekuwa mzito asingekimbia wachawi wa mtani kwao. Lakini unaona, uwe huo ile siku imepita na leo ni siku nyingine, ila hajarudishwa. Inabidi mtoto wetu tuwe tunamletea watu jeuri jeuri wagumu kama dadangu. Mariam alicheka tu, kisha Juma aliondoka zake, alafu Mariam naye aliendelea na mambo yake ya kulala. Naam, je, nini kitaendelea kwenye hii simulizi ya mtoto ajabu, The Devil's Child? Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii kujua hatima ya huyu mtoto na ukweli uliojificha kwa huyu mtoto ni upi. Usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Na simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Mimi naitwa Uncle J, inapatikana Instagram, andika kwa Kiswahili Uncle J.